Alikuwa anachagua kuwapa watu vyeo, sawa, yeye akawa ghina, ni mtu aliotosheka, alioridhika, sawa. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema warda Allahu bima qasama Allahu lak, ridhika na kile Mwenyezi Mungu anachokupa. Watu wengi hawaridhiki na wanavyovipata, ndio majanga haya. Anaenda mbio, haridhiki na anachokipata. Sayyidina Umar alikuwa anaridhika, Mtume Muhammad aliridhika, sawa. Mtume aliridhika, aliridhika wakati yuko amefiwa na mama, akaja akafiwa na babu, akaenda kule akafiwa na mke, akaenda kulelewa, sawa, na mama, akaenda kulelewa na Abi Talib, baba yake mdogo ambaye ni baba yake Jaafar bin Abi Talib. Umeelewa? Wakati ameenda kumlea huyu mzee Abi Talib, huyu hakuwa na uwezo mkubwa, afu alikuwa na watoto wengi. Kwenye chakula walikuwa wanafika wakati Mtume Muhammad analazimika kwamba tuko wengi hatushibi hapa, anazima kibatari, mikono inakutana kwenye sahani au sinia, lakini yeye hachukui chochote. Umeelewa hapo? Yaani mnakutana mikono hivi kwenye chakula kule, yeye hali chakula, anataka nyinyi mshibe. Kuna binadamu wa hivyo. Alikuwa na kinai na anapendelea hawa wale, sawa, mpaka wakafika pale akamwambia, mbona wewe kila siku kwenye hizi taa tunazowasha vibatari hivi, mbona vinazimika kwako tu? Akamwambia nifanyeje sasa? Upepo umekuja kimezimika. Kumbe yeye ndo anafanya ukifanyaje kizime ili wale washibe. Yeye alikuwa ni qanaa. Anasema alqanaatu kanzun la yanfad, kukinai ni hazina isiyoondoka. Kama una kinaa basi umefanikiwa, lakini kama hauna kukinai, kile cha mtu utakitaka, vya watu vingi utavitaka, mwisho unakupelekea unaenda kufanya majambo yasiyofaa.